Yes, huku nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 9 hivi saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letetia, da Asha, da Irene Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic ya Haya, Hussein kutoka Dar es Salaam. Ehe, akiwa unasikiliza Baraka1 TV. CRP ya Kitoma Lubanga huko Ituri yapata shida kubwa. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kuwakamata waasi 45 wa CRP ya Kitoma Lubanga, huku silaha nzito nzito pia na nyepesi zikiingia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Presha bado inazidi kupanda kwa Rwanda, huku serikali ya Marekani ikizidi kuipea vikwazo Rwanda. Jijini Uvira hiyo siku ya jana brigedi ya usafi walizidi kuonyesha uwezo wa kufanya usafi salongo bila shuruti, na hilo litakuwa linaendelea kila siku kila Jumamosi ili kuweza kuboresha miundombinu ndani ya jiji la Uvira. Na huku pia Goma, Bukavu hali ikiwa mbaya kwa raia. Maeneo ya Lemera hali ni tete kwa M23. Karibuni sana ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Oh, nawapa big up sana PCR yote ya Baraka pale ya Alonja. Ehe, Alonja pale PCR yote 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 iko pale, na wasalimu sana wazee wangu. Nafikiri shughuli zinaendelea, na pia PCR yote ya maeneo ya Katanga pia. Sisemi Katanga ya Lubumbashi, Katanga ya Alonja ya Baraka vile vile. Yes, nawapeni salamu pia na pesere ya pale Makobola. Hii ni Baraka1 TV na ni ndugu yenu baba la baba, na pia wote ambao wako pale Makobola pale kwenye kamba pale. Kuna watu wetu wengi wanatufuata pale Butembo pia, nawapeni salamu sana Sheikh wa msikiti kubwa ya pale Butembo, mko mnatufuata vizuri. Na pia watu wa Mutula FM pia nafikiri mko mnatusikiza vizuri sana. Ehe, Shabunda, Mwenga, kote kule Bukavu, Goma, Lubumbashi, DRC yote, Uvira, Fizi, kote mnafuata vizuri sana. Na niwape pia shukrani za dhati wote ambao wako Marekani, ambao wako Ulaya, ambao wako Australia, ambao wako Canada na South Africa pia mnatufuata vizuri. Sijasahau ndugu zangu ambao wako Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, na Mozambique na sehemu mbalimbali za Afrika ambao mko nasikiliza Baraka1 TV. Ni kipindi cha habari na maelezo. Nafikiri jana mliweza kutuona tukiwa barabarani pale tukiwa tuko na Roger Seko Rafael amekwisha kurecover, so tunaendeleza harakati za kuwaleteni kile ambacho mnastahili kupata.
Salama ndugu yangu, habari za kwako bwana? Nikupigia simu saa zimoja hivi hakuchukua simu bwana, nikaelewa huko kwa fasi sehemu zingine zingine ndugu yangu. Huku hakuna huku antukani hatari depuis jana 18h wazee wangu wasoma waliaterire mu Kavumu centre, wakalala ndani ya Kavumu. 4h ya leo dimanche bakaanza bamakahoko wakawatia masasi kabisa mpaka saa hii Kavumu ni masasi mpaka wenyewe walikuwa maroporo wakakimbia. Sasa ni masasi masasi Kavumu moshe. Na banatuma renfort bana jo male habatembee hababebe magari Wanatembea lwa migulu, nasikia wanatembea lwa migulu me babiana kule balisha yuwa kama bale bakaoko renfort na kweko ku migulu ababebe magari na ntuka Kavumu. Sai ni masasi kabisa, silaha nzito kule kabisa, usikie tu. Ndio ile sana nilikuita kuambia hali ya huko. Tunasubiria ya mwai jioni, tutakuwa tushakuwa na habari ya mchana wote ya Kavumu wote gisi iliko.
Tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Ituri ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefanikiwa kwa asilimia kubwa kuweza kuwa neutraliser 45 elema ya CRP yake Bwana Thomas Lubanga, huku pia silaha nzito nzito na nyepesi zikiweza kukamatwa.
Sawa sawa, ndugu yangu.
Huko tarafani Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye yanaongozwa na Bwana Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwa kamanda wa vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia akiwa gavana wa mkoa huo wa Ituri. Sasa hivi ameendelesha operation Kabambe ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha maeneo mbalimbali ya tarafa ya mkoa wa Ituri ambao kwa sasa umekuwa ukikumbana na madhila mengi mengi zaidi sana kutokana na vikosi vya magaidi wa CRP ambao ni muungano na washirika wa M23. Katika taarifa ambazo tumezipata kutoka Ituri zinasema ya kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifanikiwa kwa asilimia kubwa kuweza kukamata silaha za magaidi hao na pia kuweza kuwakamata magaidi hao wa CRP yake Bwana Thomas Lubanga. Utafahamu tu kwamba Thomas Lubanga yeye mwenyewe kwa sasa hivi amekimbilia, yuko maeneo ya Uganda ndiko anakoishi siku zote hizi, alisepaga kitambo sana. Wanajeshi 45 ndo walikamatwa. Pia waliweza kukamata hawa 45 ndo walikamatwa kwa kinguvu na wengine 100 walijisalimisha wenyewe. Kwa hiyo tukipiga hesabu jumla hapa ni watu 145. Serikali ilifanikiwa kukamata munition 500. Sawa? Munition 500 ambazo zilikamatwa na serikali ya mkoa wa Ituri, chini ya utawala wa Bwana Luboya Nkashama Johnny. Hii imekuwa ni sifa kubwa na ni jambo la kupongeza sana. Nitawazungumzia kidogo tu kuhusiana na operation ambazo zilikuwa zinafanyika Ituri. Ituri ni sehemu ambako kuna kabila linaitwa Wahema, na Wahema ndio hawa hawa ambao wanajiita Wanyamulenge. Wahema ndio hao hao ambao ni wakimbizi. Ilikuwa vipi mpaka hao watu wakaanza kuitwa Wahema? Hawa watu walikimbia vita, wakakimbilia kule. Sasa baada ya kukimbilia kule, wakawa wanakosa hifadhi, sehemu ya kulala, chakula hivyo. Kwa moyo wetu sisi Wakongomani wa upendo na huruma, tukawasaidia na sehemu za kulala na kuwapa hifadhi. Baadaye wakawa wanajengewa matenti, mahema zile. Sasa sisi wakaaji, ili kuweza kuwa identify na kuwatenganisha na wengine, kwa nasema pale kuwahema. Unaenda wapi? Naenda pale kuwahema. Ushaelewa? Unapiga chakula, chakula napikia pale kuwahema. Sasa ile jina ya Wahema, Wahema, Wahema pale kumahema, kumahema, kumahema ndio ikakomaa, na wao pia wakasezire ile opportunity, wakaanza jiita Wahema, wakumahema. Unaona wana? Kwa hiyo watu wa pale kwenye mahema ndio wakajipa sasa ile jina Wahema. Sasa jiulize, Wahema, Banyahema, unaona? Sie kwetu hapana.
Hii nchi ni hatari sana. Yaani mtu iko na kreka kitu kake tu na anakatia na kanakomaa kabisa hivi. Leo Wahema ndo wako wana create beef vita na wanani. Kuko Wahema na wana au nasahau tena hapa ndugu zangu. Ya nitakumbuka tu. Na hii fujo zilikuwa zinatokea Ituri kati ya Wahema na wanani hawa oh, iko nakuja inapotea. Unaona sasa Wahema wao ndo Wanyarwanda, ndo wakimbizi wa Kitusi, na ndo hii kundi ya CRP pia ya Thomas Lubanga, sawa, ndo wenye kuwa nayo donge ni sawasawa na Twirwaneho, ndio gisi wako vile. Sasa wote hao ni washirika wa M23. Ukiangalia tu vizuri makundi yote ya Watusi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yote yako na ushirikiano na M23. Makundi ya Wakongomani aswa yote, nasema makundi ya Wakongomani yote yaligeuka na yanaungana na serikali, wote ni wazalendo. Ushaelewa? Yes. Wakongomani wote ni wazalendo. Makundi yote ya Wakongomani ni wazalendo. Lakini makundi yote ya wageni Watusi wako naungana na M23, ikiwemo CRP ya Thomas Lubanga, ikiwemo chini ya kilima ile iko na Watusi ndo wako ndani yake, ndo wanaongoza hili kitu, ikiwemo Twirwaneho Androide, ikiwemo ADF Nalu, ADF MTN, hao wote ni wa kutoka Uganda. Sababu pia Uganda kuna Watusi, unajua vile. Yes, sasa hawa wote wako upande wa M23, ina maana ndio wanaungana nao. Sasa kilichofanyika ni serikali ya Ituri kuanzisha operation, na mzee mkubwa iko nasema kwamba Thomas Lubanga lazima akamatwe. Sawa? Lazima Thomas Lubanga akamatwe. Yuko Uganda, anaishi Uganda. Kwa hiyo tungehitaji serikali ya Uganda itukamatie Thomas Lubanga, imlete huku, watuletee Thomas Lubanga. Thomas Lubanga tunataka watuletee nao huku, watuletee naye huku, kwa sababu Thomas Lubanga amehusika katika mauaji ya vijana wengi sana mkoani Ituri. Huo ni ujumbe mkubwa mkubwa wa Thomas Lubanga kutoka kwa serikali ya Ituri, na hilo lazima lifanyike. Watoto wa Ituri, niwaambieni kitu kimoja. Najua kwamba tuko tunasikika vizuri sana Ituri. Sana Ituri mnatusikia vizuri sana tena sana. Sasa ndugu zangu, muache kuwa mnaingizwa kwenye mambo ya hovyo hovyo ambayo hayana umuhimu. Sawa? Maslahi binafsi. Maslahi binafsi yasifanye watu wakorogane kwa sababu ya kuwapea faida watu wengine. Siko mnaeleweka hapo. Sijui kama naeleweka hapa. Tuache kuwa na wapa watu faida watu binafsi. Tuache hivyo. Naposema tuache hivyo, namaanisha mtu kama Thomas Lubanga hana chochote cha lazima cha kukusaidia wewe kijana wa Ituri. Kwenda kujiunga ndani ya kundi ya Thomas Lubanga Serpe, upigane uko unapigania nini? Ye Thomas Lubanga, eske mko na mtoto wake mle ndani? Hakuna. Eske mko na ndugu yake mle ndani? Amna. Sasa we unakwenda kupigania nini?
Juu utapata nini? Niendelee kuwakumbusha kitu kimoja. Zile zama za kusema kwamba rebellion itakuja, mnaenda mnajiunga na rebellion, mnaanzisha furugu, aseme mtapata maposta, zishapita. Zile zama zishaisha, haziko tena. Hakuna rebellion yenye itakuja tena Mkongo kama haikuchukua pouvoir, aseme tutafanya negotiation, tukae chini tuongee, kisha mwendo tena mwingie serikalini. Hiyo haitakuwaga tena. Ndio maana kwenda kuingia mrebelio ni kupoteza muda bure na pia kujiweka mdanje, kwa sababu hautaishi nchini, badala yake utakimbia nchi na unakuwa mkimbizi. Ni vyema kujitenga sana na haya mambo ya rebellion. Thomas Lubanga aliweza hukumiwa, sawa, aliweza hukumiwa baada ya kuhukumiwa kule CPI, baada ya kesi yake kuisha akatolewa, akatoka, akaja. Ona sasa, nikupe picha tu kamili ya mtu mwenye iko na akili ya kishetani. Alivyokuja akapokelewa nchini, akaanza harakati za siasa, akajiunga na Union Sacrée, akaenda Union Sacrée, Union Sacrée tukaingia kuma election, akaenda postuler kwabo kama député national, wakamkataa kwao, hawakumchagua kwa sababu iko na ile doa tayari ya mauaji yenye alifanya fanya, crime contre l'humanité. Alikuwa anatumikisha watoto mukijeshi, alikuwa na baka, alikuwa na ua, vyote alikuwa anafanya hivyo. Sawa, watu hawakumchagua. Ile kuona watu hawakumchagua, akasema hapana, haiwezekani tena huyu akarudi porini, akarecruter quelques jeunes wakitusi tusi pale, wakaanza movement tena, ndio wako wanauana sasa hivi watu wa Thomas Lubanga. Unaona, safari hii alikuja na mbinu mpya. Mbinu mpya ni kwamba yeye sasa haiko tena front line. Haiko mle ndani ya kundi. Alitengeneza kundi akaiachia responsibility mtu mwingine, yeye sasa anakuwa ni autorité morale. Zamani ndio alikuwa na teni, ndio alikuwa anaongoza vikosi, lakini sasa hivi yeye anakuwa sasa iko nje ya stade, anakuwa iko tu na conduire watu fanya hivi uende hivi, lakini yeye ndo anachukua majukumu yote. Ndio Thomas Lubanga mbinu mpya yenye alikuja nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, acheni kujiunga na hayo makundi, ni makundi ya kihalifu wala haina faida yoyote kwetu. Aya, pressure yazidi kupanda Rwanda. Kabineti moja huko nchini Marekani inamlaumu rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kujaribu kuingilia usalama wa Marekani. Basi kwisha habari. Kwisha habari. Hapa Rwanda sasa kwisha habari. Kuingilia kwanza kujaribu kukorompe serikali ya Amerika. Ay, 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 ay. Kagame asili. Kabineti ya wanasheria wa kisiasa wa kiraia nchini Marekani ambayo inaitwa Von Batten Montague, New York. Hii inaitwaje? Inaitwa Von Batten Montague York, ambayo imeweza kumlaumu Rais wa Rwanda Mr. Paul Kagame pamoja na waziri wake wa ulinzi Bwana Olivier Nduhungirehe kwa kuweza kuvunja mikataba, kwa kusabote mikataba iliyotengenezwa ya kiusalama ya kiukanda, na hivyo kuleta matatizo ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati na sawa sawa na kuikejeli Etazini. Kabineti hiyo imeweza kuendelea mbali na kusema kwamba licha ya nguvu zote ambazo zimewekwa kati ya United States, Burundi, Union Africaine na vitengo vingine mbalimbali kwa ajili ya kupata usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini mambo yote hayo yaliweza kuangushwa chini.
Rais wa Rwanda Paul Kagame juzi juzi alikuwa Marekani na ameshuhudia mchezo wa basketball. Alijaribu kupitia viongozi mbalimbali wa Marekani kujaribu kuwa corrompre ili wabadilishe avis ya Etazini. Alijaribu pia kupitia baadhi ya masenators, lakini ilishindikana. Kwa hiyo inaonekana iko natafuta jinsi ya kutembeza rushwa ili angalau mzigo ambao uko dhidi yake uweze kupungukizwa. Na kosa lingine ambalo Kagame anashutumiwa nalo ni kujaribu kuondoa maisha ya Ariana Veras. Ariana Veras ni mwandishi wa habari wa kike ambaye anatumikia amani na usalama na usawa. Alizuru kambi ya wakimbizi ya Kongo huko Burundi na aliona jinsi maisha ya Wakongomani wako wanaishi Burundi kwa shida, kwa kuteseka sana, na hivyo ripoti kubwa aliyofanya ilifika Marekani. Amekuwa akimhoji Donald Trump mara nyingi. Trump pia amekubali sana kazi ya huyu mwanadada, na kati ya watu ambao waliweza kufanya hii cause izidi kupata sura mpya na ukweli uzidi kufichuka ni huu ndugu yetu mwanadada Ariana Veras. Antoka huyu amefanya kazi kubwa sana. Amekuja tu hapa muda mchache na ameungana na Wazalendo kwa muda mchache tu, lakini kazi yenye anafanya kwa sababu yupo karibu na mkubwa, anakula meza moja na mkubwa. Ushaelewa? So ukikaa na mkubwa karibu unaonekana uko juu sana. Huyu dada kiukweli amefanya kazi kubwa sana ya kuitangaza Kongo na kufichua maovu yote ya Rwanda. Sasa Rwanda inachukia jinsi iko na pekua pekua na kutoa siri zote nje. Sasa hivyo wakamfanya kuwa sible. Kitendo cha kumsible kwamba kutaka kumuondoa tayari imekuwa ni makosa makubwa kwa Kigali, na inaonekana kweli kuna kitu wako wanafanya, ndio maana hawataki ukweli uweze kuwa wazi. Yes, taarifa zinasema kwamba shirika hilo la Batten Montague York imeweza pia kuweka mambo mengine hadharani kuhusiana na kile ambacho nilisema mwanzo cha chumba la Senate za Marekani za Republicans na ikiwemo pia Democrat, kwamba kuna baadhi yao wenye walifatwa na hawa washikaji wa Rwanda kujaribu kuwaingizia chokochoko hivi ili waweze kupindua meza, lakini yote kwa yote imeshindikana. Kwa hiyo ni msala mkubwa sana kwa serikali ya Rwanda Paul Kagame, na utafahamu tu kwamba hapa juzi juzi Boulos alikuwa iko Ulaya na alizungumzia kuhusiana na hatua ambazo Marekani iko inazichukua sasa hivi baada ya serikali ya Kigali kusabote ile makubaliano ya amani na kusema kwamba lazima ata-assume responsibility, atachukua majukumu yake kwa nini amepingana na wazee wa kazi. Tukiachana na hilo swala, Uvira jana kulifanyika usafi wa Salongo. Meya wa mji alizunguka sehemu mbalimbali, pia tulikuwa pale tumepita sehemu mbalimbali na kuona jinsi hali iko inaendelea na kuzidi kuwapa watu nguvu na motisha kusema ni lazima usafi uweze kufanyika ili kuboresha mazingira ya mji wa Uvira. Hii ni tofauti na ilivyokuwa kwa M23, walikuwa wanalazimisha watu kufanya vitu kwa fimbo, kwa uoga, kwa wasiwasi, lakini serikali imetengeneza mkakati, brigedi ambayo iko mahususi kwa ajili ya usafi. Ile ambayo nilikuwa nasema kampuni yenye iko pale kwa ajili ya kukusanya na kutoa usafi, kisha serikali inakuwa inawekeza mkono wake mle ndani. Ina maana inakuwa iko na watumishi wanalipwa, na pia itaongeza ajira na itapunguza pia watu vijana kukaa mitaani bila kuwa na kazi za kufanya. Ushaelewa? So hii yote itakuwa iko ni jambo moja la maana sana. Kwa hiyo tumepongeza sana hilo, tulifika pale na tukazunguka na tukaona ona watu wengi, na pia tulikuwa tuko live na watu waliweza kuona kushuhudia live ambayo ilifanyika hapo siku ya jana. Goma na Bukavu hali ni mbaya. Taarifa ambazo tumezipokea kutoka Goma na Bukavu wanasema kwamba Wanyarwanda hawapendi vijana ambao ni wabunifu wenye wako wanafanya ma innovation. Kwa hiyo ukianzisha tu kampuni yako huko Goma, ujue kwamba we kampuni yako inafungwa. Zaidi sana ukiwa huko Kongole unafungwa na hautopata access. Access zote zimebakia ni kwa Watusi, ndio wako na haki ya kufanya mambo yote, Ndio wanapata kazi sehemu mbalimbali, lakini vijana wetu wa Kikongomani wanakuwa hawawezi kufurukuta, hawana pa kukimbilia, hawana cha kusema. Hata ukiwa kuna kesi na Mtusi utaenda kumshtaki wapi? Unaona, uko na kesi na Mtusi utamshtakia wapi? Kwa nani? Hakuna. So tuko tunaishi kwa kuteseka Goma, wanasema hivyo vijana ndani ya jiji la Goma, na wanahitaji msaada wa haraka ili waweze kuokolewa. Tuingie Lemera. Hali ni tete kwa M23, ndio hali imekuwa ni mbaya kwa M23 Lemera kuanzia wiki hii yote ambayo imepita. Walijichanganya baada ya kujaribu kuvamia kambi za wazalendo na walikutanana na kipigo tu, na hali imekuwa ni ya utofauti kidogo, licha ya kwamba, narudia tena, licha ya kwamba hatujadhibiti Lemera sisi wazalendo na FARDC yote. Kwa jinsi mko mnasikia sikia makelele mingi mingi, oh, Lemera Lemera, bado hatujaingia Lemera bwana. Yeah, lakini hasara kubwa ambayo M23 walipata hayo maeneo ndio inawafanya wazidi kurudia nyuma, licha kwamba wameongeza idadi yao huko, lakini bado wanaendelea kupata cha mtema kuni. Na unajua siku zote mtu anaweza kawa ni bonge lakini akakuwa ni kinyama uzembe. Ya kuwa bonge sio kwamba ndo kuwa na misuli ya kukomaa. Unaweza kuwa bonge lakini uko nyama uzembe. Sasa sisi tunakuwa tuko wembamba lakini mili imekomaa na tuko vizuri na tunaweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Lemera iko chini ya M23. Na sisi tuko kando kando ya Lemera kama jinsi ulivyosikia, Minembwe yote, Minembwe iko mu mikono ya FARDC Wazalendo, lakini hatuja control Minembwe yote. Unaelewa? Yes. Hatuja control Lemera yote na hatuja control Minembwe yote, licha kwamba tuko na asilimia kubwa. Tuko na asilimia kubwa. Siku yenye tutaona, yenye mtasikia, mtaona tunafanya annonce yenye iko officiel kwamba leo hii sisi FARDC na Wazalendo tunasema tuko tumekontrole Minembwe yote. Hapo ndio ujue kwamba tuko deja uwanja wa ndege, tuko deja kwenye ofisi za serikali, sema hapa tayari tumekontrole maeneo yote. Siku tunasema haya, tupo katika ofisi za nani ya Bafuliru, za utawala wa Bafuliru Lemera. Hapa tuko Lemera, tuna kontrole Lemera yote. Hiyo ndo annonce zenye tutawaleteeni. Lakini kwa sasa hivi mwache kusikia sikia Lemera Lemera Minembwe Minembwe, bado tuko kwenye hizo harakati za kuchukua hayo maeneo na yatachukuliwa tu, watake wastake, ni lazima tutawachukua na maeneo yatarudia mikononi mwetu. So hii ni Baraka1 TV ambao unasikiliza. Taarifa zingine ambazo tumezipata ni kwamba mpaka wa Kongo na Burundi hapa Kavimvira unaweza kufunguliwa wiki ijayo. Kuna uwezekano wa kufunguliwa wiki ijayo. Sawa? Mpaka utafunguliwa wiki ijayo kati ya Kongo na Burundi. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata kutoka ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Burundi na pia serikali ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Haya mengi na zaidi tutakutanana majira ya saa 12 jioni. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town, DJP Rajab Wakili Kabonga.